Mwanzoni mwa wiki hii, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Nasreddine Nabi alimpigia simu kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Feisal Salum ili kujua mustakabali wa maisha yake ya mpira na umuhimu wa kuendeleza kipaji chake cha mpira. Nabi amesema katika mazungumzo yake na Feitoto amemtaka kiungo huyo kufikiria kesho yake kwa upana na hatua ya kukaa nje. Maisha ya Yanga yataendelea, lakini yeye atapoteza makali yake na kufifisha kipaji chake. Nabi anasema, mimi ni baba na namchukulia Fei au mchezaji yoyote niliye naye kama mwanangu wa kiume, na ukiangalia Yanga maisha yanaendelea, lakini maisha ya Feisal yamesimama na kipaji chake kimesimama. Nilimpigia simu, lakini niliongea na wachezaji wenzake nikamwambia kitu kikubwa sasa sio pesa tu, natakiwa pia kufikiria kuhusu kipaji chake. Mtu bora ambaye atakuwa na mshauri vizuri ni yule atakayemwambia atafute nafasi ya kumaliza tofauti wake na klabu na arudi kazini. Nabi amesema baada ya kumwambia hivyo, Feitoto alisema amemwelewa na kumwahidi kurejea kazini wakati wowote atakapomaliza kuwasiliana na viongozi wa klabu hiyo. Nabi anasema aliniambia amenielewa, akanishukuru na kuniahidi. Kitu kubwa nilichomshukuru Mungu ni kuniambia atarejea kazini atakapomaliza kuongea na viongozi wa klabu. Ili jibu lilinifurahisha sana, naamini atafanya kweli. Naamini hata wachezaji wenzake na mashabiki watampokea. Huyo ni Mohamed Nasri Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, akizungumza na gazeti la Mwanaspoti.